Bwana Yesu asifiwe tena asubuhi ya leo. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji unayenitazama na kunifuatilia kwenye YouTube channel. Karibu tena tuweze kushirikiana neno la Mungu kulingana na maisha yetu ambayo Mungu ametupatia hapa duniani. Tuna kila sababu ya kushirikiana neno la Bwana, kwa sababu neno la Mungu ndiyo sababu iliyotuweka hapa duniani. Maana maandiko anasema kila kitu kilifanywa kwa neno la Mungu, kila kitu kiliumbwa kwa neno la Mungu. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama na unayenifuatilia, karibu tuweze kushirikiana. Lakini pia unapoendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel hii ya Pastor Ndika, jaribu kuwa una subscribe, una comment, una like, una share na rafiki zako, kwa sababu ujumbe kama huu ni adimu kuupata. Maana unakuta tunauandaa kwa nguvu kubwa, tunauandaa kwa maombi, tunauandaa kwa kusoma vitabu mbalimbali na kusoma Biblia kwa namna isiyo ya kawaida, ili wewe uweze kupata kitu ambacho Mungu amekusudia upate kwenye maisha yako. Sasa ndugu yangu mpendwa unayenitazama na unayenifuatilia, share, comment, like, support channel yangu kwa kuwapa watu link ya ujumbe huu ambao nauleta kwako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Mungu wa mbinguni atakubariki sana mpaka ushangae. Haleluya. Sasa leo tunataka kwenda kuangalia message, ujumbe ambao ni touchable. Ujumbe mzito mzuri unaogusa maisha ya watu. Umegusa maisha yangu, lakini pia utagusa na maisha yako pia. Wakati huu na saa hii nina ujumbe ambao una kichwa chake kinachosema kutoa kunakomgusa Mungu. Kutoa kunakomgusa Mungu. Kuna utoaji ambao haumgusi Mungu na kuna utoaji unaomgusa Mungu. Kuna mtu anatoa ili mradi tu, lakini kile alichokitoa hakimgusi Mungu. Lakini nataka nizungumze habari ya kutoa kunakomgusa Mungu. Kutoa ambako kunamgusa Bwana ni kuzuri sana, kwa sababu kuna nguvu yake na kuna uwezo wake na kuna mamlaka yake. Sasa hebu tuende pale sasa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Tunaona kanuni hapo za utoaji, tunaona kanuni za utoaji, tunaona kanuni ya kwanza kabisa ya kutoa. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa kanuni ya kwanza ya kutoa ni upendo. Hiyo ndio principle ya kwanza ya kutoa, upendo. Yaani huwezi kumpa mtu kitu usiyempenda hata siku moja. Yaani kama utampa mtu kitu usiyempenda, hicho kitu hakitakuwa na matokeo, hakitakuwa na matokeo. Lakini jambo la pili, kanuni nyingine ya pili sasa ni kutoa, ni kutoa. Ukisha sasa mpenda mtu alafu ukachukua ile sadaka ukampa yule mtu unayempenda, sasa ndipo Mungu anatia tiki, anasema safi, huyu mtu amefanya vizuri, amefanya vizuri. Maana moja amependa, alafu mbili ametoa. Sasa Mungu ndipo analeta thawabu, analeta baraka kwenye maisha yako, analeta neema kubwa kubwa na ndogo ndogo kwenye maisha yako. Sasa nataka tuangalie pale kwenye ile nani hizo hiyo kutoa kunako mgusa Mungu. Na utoaji nao mgusa Mungu, tumesoma maandiko yako hapo. Utaongeza pia andiko la Yohana 1:1-3, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Naye neno ni Mungu. Anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, na ndani yake ndimo kulimokuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Unasikia maneno? Ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo pasipo Mungu hakuna chochote kilichofanyika. Pasipo Yesu Kristo hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo kulimokuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nataka nikuambie wakati huu na saa unaponifuatilia na unaponitazama ya kwamba kutoa kuna depend life, kuna depend life, love. Pasipo love, pasipo upendo hakuna kutoa. Hakuna utoaji wenye baraka kama hakuna upendo. Nisikilize kwa makini. Sasa nini maana ya kutoa? Tutaangalia hapo mbele. Nini maana ya kutoa? Utoaji maana yake ni nini? Utoaji ni nini? Nini maana ya kutoa? Kwa sababu lazima tuangalie kutoa maana yake nini. Utoaji ni nini? Ni tendo la hiari la kumilikisha haki ya umiliki wa vile alivyonavyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine au kwa Mungu au kwa mtu. Yaani ni tendo la kumilikisha mtu kitu ulichokuwa nacho wewe, unammilikisha mtu mwingine au nafsi nyingine, au unampa Mungu au unampa mtu. Hicho kitendo cha kumumilikisha mtu kiwe cha kwake, hiyo ndio inaitwa kutoa. Kwa hiyo kutoa ni tendo la kumumilikisha mtu kitu. Yaani kama ulikuwa na shilingi 50,000, ulikuwa na 500,000, ulikuwa na milioni 10, unampa mtu, zinakuwa za kwake. Kwa hiyo unammilikisha huyo mtu. Au umejenga nyumba 2, 3, 4, 5. Sasa unasema mbona yule mtumishi wa Mungu ana hali mbaya, anaishi mazingira magumu, ngoja nimmilikishe hii nyumba. Unachukua hati miliki ya ile nyumba, unamchukua yule mtumishi, unampeleka pale, unaleta na kiongozi, unamwambia hii nyumba kuanzia leo nimeijenga mimi, nimempa huyu mtu na hati miliki nimempa na kila kitu, umemmilikisha. Huo ndio kunaitwa kutoa. Kwa ni kummilikisha mtu. Unammilikisha mtu kilichokuwa haki yako wewe, unammilikisha mtu mwingine, unampa mtu mwingine. Lakini pia tunasema hivi kwamba utoaji ni tendo la hiari la kumilikisha haki ya umiliki wa vile alivyonavyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine. Kwa mfano tunaposema nyingine, kwa mfano Mungu au mtu. Mwanzo 3 mstari wa 6 akampa mumewe. Unaona, Hawa akampa mumewe matunda. Alafu jambo jingine Mwanzo 4 mstari wa 3 na wa 4 akampa Mungu sadaka. Nani huyo? Habili akampa Mungu sadaka. Na ukisoma Mwanzo 14 mstari wa 20 akampa fungu la 10. Ni nani huyo? Ni Ibrahimu anampa Melkisedeki fungu la 10. Kwa hiyo akampa fungu la 10, akampa, akammilikisha. Unapotoa zaka kwa Mungu unammilikisha zile mali Mungu azimiliki. Unapotoa sadaka, unapompa mtu umempa haki ya ile, yani kitu chompatia, umemwambia akimiliki, hata kama ni gari, hata kama ni nyumba, hata kama ni jengo la aina gani, umemmilikisha. Sikiliza sasa nikwambie, wako watu katika Biblia ambao walitoa. Wako watu katika Biblia ambao walitoa. Tunapoangalia kwenye utangulizi maana ya kutoa, utasoma pia Yohana sura 15 mstari wa 2, Mithali sura 25 mstari wa 2. Kwa hiyo tunasema kutoa kunahitaji kibali. Kibali ni msukumo ambao unasukuma kutoka ndani kumpa mtu kitu, hata kama ni cha gharama aina gani. Ni kibali. Kutoa ni kibali, ni msukumo ambao unasukuma kutoka ndani, unamilikisha mtu kitu ambacho alikuwa hana, sasa anakimiliki yeye, sasa anakipokea, sasa anakimiliki, anakitumia, kinakuwa cha kwake. Huo ndio utoaji. Yesu alipokuja hapa duniani akatufia msalabani, alitumilikisha wokovu. Sasa wokovu ni wa kwetu, sio wa kwake tena Yesu, maana yeye alikuja kuuleta wokovu na ameuleta kwa njia ya kumwaga damu yake msalabani, akatumilikisha. Kwa hiyo ametumilikisha wokovu, tumeokoka kwa sababu kuna mtu aliamua kuyatoa maisha yake yote, akayatoa maisha yake kwa ajili yetu. Ndio maana Yesu anasema Baba wasamee, maana hawajui walitendalo. Nabii Isaya anaongea kule kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53, anasema alionewa, alipigwa, alidharauliwa, sisi tukamhesabu kwamba amepigwa na Mungu, akabeba adhabu yetu, adhabu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umeona sasa, kwa kuwa alipigwa sisi tumepona. Na kwa nini tumepona? Kwa sababu kuna mtu mmoja alipigwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo kutoa ni kujiachilia mwenyewe, unamilikisha mtu mwingine kitu ambacho ulikuwa nacho, kilikuwa cha kwako, unamilikisha mtu mwingine, na yule mtu anafurahia, na yule mtu anasema ubarikiwe. Sasa kuna watu kadhaa ambao walimtolea Mungu kwenye Biblia. Nataka nikupe watu kadhaa ambao walimtolea Mungu kwenye Biblia na Mungu alibadilisha maisha yao, kwa sababu utoaji ndio kanuni inayobadilisha maisha ya mtu, ambayo chanzo chake cha kutoa ni upendo. Nataka nikwambie, nimekueleza kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni kupenda, halafu kanuni ya pili ni kutoa. Sasa unapotoa yani ukipenda halafu ukatoa, halafu unasubiri matokeo. Matokeo yanakuwaga makubwa. Yanakuwaga makubwa sana. Sasa kuna watu kadhaa hapa. Mtu wa kwanza kabisa ambaye kwenye Biblia alimtolea Mungu na Mungu akabadilisha maisha yake na utoaji wake ulimgusa Mungu, wa kwanza kabisa katika Biblia anaitwa Habili. Anaitwa Habili. Anaitwa Habili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Habili, Abel alimtolea Mungu sadaka dhabihu iliyonona.
Maandiko yanasema alikuwa anatoa ng'ombe zilizonona, kondoo zilizonona. Ukisikia vitu vilivyonona, maana yake sio vitu dhaifu. Kuna watu wengine wanapeleka vitu dhaifu, anapeleka mbuzi ambaye ni kilema, anapeleka ng'ombe kilema kanisani, anapeleka pesa iliyochakaa kanisani. Lakini huyu Habili yeye alitoa kitu kizima, kitu kizuri, kitu kilichonona mpaka kaugusa moyo wa Mungu. Utoaji unaomgusa Mungu moyo wake ni lazima utoe kitu kinachoeleweka, kilichonona, kilicho kizuri, ambacho yule unayemtolea anafurahia, yule unayemtolea anabarikiwa, yule unayemtolea anasema naam, amenithamini kwa utoaji huu, amenithamini. Lakini mtu mwingine wa pili ni Ibrahim, Mwanzo sura 22 na ule mstari wa kwanza hadi wa 19. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu mwanangu, akasema naam, mimi hapa baba. Mungu akamwambia nenda mchukue Isaka mwanao mpendao, uende katika milima ya Moria, kati ya ile milima mojawapo nitakuonyesha, umtoe mtoto wako sadaka kuteketezwa. Can you imagine? Mtoto Ibrahimu amepata mtoto akiwa na miaka 90. Miaka 90. Ujumbe unamwijia wa kupata mtoto na miaka 90. Karibu mwaka wa 100 ndipo anapata mtoto Isaka. Alafu Isaka amekuwa kuwa amefikisha miaka kama 12, 13, 17 hapo. Mungu anamwambia mtoe huyo Isaka, na Isaka ni mmoja huyo huyo kwenye maisha yake. Hebu can you imagine? Hebu jaribu kufikiria, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hivi wewe ungeweza kutoa mtoto mmoja ambaye uko naye? Mtoto mmoja ule naye, yani una katoto kamoja alafu na miaka 90, uzee wako, yani uko kwenye the end, uko kwenye uzee mwishoni mwishoni pale. Ungeweza kumtoa mtoto wako mmoja uliyebaki naye? Lakini Ibrahimu akamchukua mtoto akaondoka naye milimani, akaandaa madhabahu, akaandaa maeneo pa kumweka, mpaka Isaka anamuuliza baba, kuni zipo, moto upo, sadaka iko wapi? Ibrahimu anamwambia mwanangu, Bwana atajitwalia sadaka. Kumbe sadaka ni yeye mwenyewe. Sadaka inaongea, sadaka inazungumza. Ilikuwa jambo lisilo la kawaida, na ndio maana watu wengi wameshindwa kubarikiwa kwa sababu kutoa kuna washinda, kwa sababu kutoa ni kanuni inayoumiza moyo na ni kanuni ambayo inagusa moyo na ni kanuni ambayo inayomtaka mtu apende kwanza. Kwa hiyo kama si upendo Ibrahim aliyokuwa nao kwa Mungu, asingeliweza kutoa. Na Mungu anachokifanya, alichokuwa anakifanya kwa Ibrahimu, Mungu hakuwa na shida na Isaka. Mungu alikuwa anapima upendo wa Ibrahimu uko wapi, uko wapi? Mungu anapokutaka utoe, huwa anapima upendo wake uko wapi. Anapima upendo wako umeupeleka wapi? Umeupeleka kwenye mali, umeupeleka kwenye nini? Maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6, ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 17, 18 kuendelea kule mpaka 19 kule, anasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Sasa Mungu huwa anapima utoaji, ni kipimo cha kutazama, je, moyo wa mtu uko wapi? Uko kwa Mungu ama uko kwenye vitu? Sasa kuna watu utoaji wao, kuna watu mioyo yao ipo kwenye pesa, mioyo yao ipo kwenye vitu, mioyo yao iko kwenye magari, mioyo yao iko kwenye mavitu fulani. Na ukigusa huko, ukimwambia fanya, toa hicho kitu ulicho nacho, mnakosana. Kuna mwanasheria mmoja alimfuata Yesu akamwambia, Rabi, yani pasta, nifanye nini niweze kurithi uzima milele? Yesu akamwambia wazijua amri? Akasema ndio, nazijua tangu utoto wangu, nazijua. Hebu taja. Akazitaja zote, usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani kitu cha jirani yako, usitamani nini na nini. Akazungumza sheria zote zile amri 10 ambazo zimeandikwa kwenye kitabu kile cha Kutoka sura 20 pale, akazitaja zote. Alafu Yesu akamwambia umekosa hii moja tu. Sasa sikiliza, anaambiwa nini? Umekosa moja. Anasikilizia eti nini? Akamwambia kauze vyote ulivyo navyo uwagawie masikini kisha unifuate. We, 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 we. Akamwambia huyu mtu amechanganyikiwa. Alitoka amekasirika, alitoka anarani, alitoka amekasirika anarani. Kwa nini? Kwa sababu kutoa ni uhai wa mtu. Kutoa ni uhai wa mtu. Sasa aliona huyu kama anataka kuninyang'anya uhai. Aliona anataka kuninyang'anya uhai. Yaani nikachukue mali zote niwagawie masikini, alafu nikishawagawia masikini, alafu ndio nimfuate yeye. Alafu mimi nitaishije? Nitakula nini? Lakini Yesu alitazama tu, alitaka kujua upendo wa huyu jamaa uko wapi. Kwa hiyo aligundua Yesu kwamba upendo wa huyo mwanasheria haukuwa kwa Yesu, haukuwa kwa Mungu. Upendo wake ulikuwa kwenye mali, na ndio maana Mungu alipogusa mali yake tu akang'aka, akapiga kelele. Piga kelele. Sikiliza nikwambie, unaitazama, unanifuatilia.
Kutoa kunahitaji moyo, kunahitaji moyo wa upendo, na ndio maana makanisani watu hawabadiliki. Makanisani hakuna kitu kinaendelea. Unashangaa watumishi wa Mungu wanaweza wakachukua kadi wakaanza kutembeza kibakuri kwenda kutafuta huko misaada huko Ulaya, kutafuta misaada kwa watu wengine ambao wengine hata ni wapagani, wengine hata wamjui Mungu, wengine hata ni wachawi, wengine hata ni washirikina. Lakini kuna watu ndani ya kanisa wana mali, wana pesa na hawezi kutoa. Lakini nenda kule, nenda kule, nenda kule kwa waganga kienyeji, kawaulize kule wamewekeza nini kule kwa waganga kienyeji. Utakuta mtu ameenda ametoa kafara ya mtoto, ametoa kafara ya mke, ametoa kafara ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, ameweka milioni 50 kwa mganga kienyeji, anataka mali zake ziende. Ni wangapi wanapeleka milioni 50 kanisani? Ni wangapi wanapeleka vitu vizuri kanisani? Ni wangapi? Mtu yuko tayari kutoa kafara kwa mashetani kule, akatoa mke, akatoa mtoto, akatoa mume, anataka afanikiwe, lakini hawawezi kujua kwamba baraka zote ni za Mungu. Kwenye kitabu cha Hagai sura ya pili mstari wa 8 Biblia inasema Hagai sura ya pili mstari wa 8 anasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Na ukija kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya sura ya 8 na ule mstari wa 18 anasema utajiri na heshima zinatoka kwangu mimi. Naam, utajiri udumuo na heshima pia. Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Sasa mtu mwingine wa tatu ni Suleimani. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 15. Suleimani naye alimtolea Mungu sadaka ng'ombe 1,000 zikateketezwa, ng'ombe 1,000. Wewe ulishawahi kutoa ng'ombe 1,000? Hata ng'ombe moja tu ulishawahi kutoa kanisani? Ng'ombe huyu mmoja tu. Mwenzako alitoa ng'ombe 1,000 zikateketezwa sadaka siku hii zote zikateketezwa sadaka siku moja, ng'ombe 1,000. Suleimani huyo. Soma vizuri maandiko utaona. Halafu jambo mtu kundi lingine la nne ni kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume 4:32 na 35. Kanisa la kwanza nalo lilimtolea Mungu utoaji usio wa kawaida. Lile kanisa ambalo liliandaliwa na mitume lilitoa kweli kweli. Kasome vizuri Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 na 35. Na utoaji mwingine ni utoaji wa Barnaba, Matendo 4:36 na 37. Barnaba alikuwa anajitoa sana kwa ajili ya injili wakiwa na Paulo. Maana Barnaba alikuwa tajiri, mali zake zote aliziachilia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Alafu si hivyo tu, mtu mwingine ni mjane. Kile kitabu cha Marko 12:41 na 44. Marko 12:41 44. Mjane. Wewe sio mjane lakini utoaji. Lakini angalie mpaka wajane wanatoa, wajane, mume alishaondoka, hayupo na mali hana na kitu kidogo. Maandiko yanasema huyu mjane alitoa senti mbili, senti mbili aliyokuwa nayo yote akamtolea Mungu. Wewe nasema na wewe usizime hiyo TV ukaondoka hapo kwenye simu yako. Wewe ulishatoa kutoa kiasi gani? Ulishatoa kiasi gani? Kiasi gani umewahi kutoa? Mjane anatoa mpaka senti mbili zote anatoa. Wewe unayenifuatilia ni muhimu sana. Angalia kipengele cha saba, utoaji wa watu wa Makedonia, Wakorinto wa pili sura ya 8. Napo utakutana Makedonia, kulikuwa na kanisa moja zuri sana ambalo lilikuwa linajitoa. Hata kitabu hata Wafilipi, kanisa la Wafilipi lilikuwa linatoa sana kwenye sadaka za umisheni. Mtumishi wa Mungu Paulo anazunguka kila kona, kila sehemu duniani kote, anatembea akihubiri Injili kwa sababu ya utoaji wa kanisa la Makedonia na kanisa la Wafilipi. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, utoaji unaomgusa Mungu ni utoaji unaokubalika mbele za Mungu. Utoaji unaomgusa Mungu ni ule utoaji unaokubalika mbele za Mungu. Je, unachokitoa kinakubalika na Mungu? Unachokiachilia kinakubalika na Mungu? Lazima uelewe. Usiondoke hapo. Lazima uelewe kwamba ule utoaji unaotoa unakubalika na Mungu. Mungu anafurahia, Mungu anabarikiwa, Mungu anajisikia vizuri. Haleluya. Lazima uelewe hicho kitu. Lazima uelewe hicho kitu. Kwa hiyo anasema utoaji unaomgusa Mungu ni utoaji unaokubalika mbele za Mungu na wenye manufaa kwa mtoaji. Yaani unatoa utoaji unaokubalika mbele za Mungu alafu unakuwa na manufaa kwako wewe unayefanyaje? Unayetoa. Kwa hiyo utoaji umefungwa katika kanuni ama taratibu. Na nataka nikupe kanuni mbili tu. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya umiliki. Anasema kila hiyo kanuni ya umiliki, nisikilize kwa makini. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya umiliki. Anasema kanuni ya kwanza, maana kuna kanuni za kutoa ziko tano. Kuna kanuni tano za kutoa. Sasa kanuni ya kwanza ni kanuni ya umiliki. Anasema kila kitu kiliumbwa ili kitoe. Kila kitu kiliumbwa ili kitoe.
Kutoka katika utoaji wa Mungu, Mwanzo 1:11 hadi 12. Miche, miti, matunda. Utoaji ni tabia ya asili ya uumbaji, ya uumbaji. Tena Mungu kila kitu alikiumba ili kitowe. Unasikia maneno? Anasema iwe mimea, iwe miti, yawe matunda, kila kitu kiliumbwa ili kitoe. Mwembe unatoa, parachichi inatoa. We mbona utoi? Ah, mbona we utoi? Mbona we utoi? Angalia ukiatu kilima maharage nani yanatoa, choroko inatoa, mahindi yanatoa, kila kitu kinatoa. Sasa nasikiliza kwa makini. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni anasema tuna kila kitu cha kutoa, sio kwamba hatuna cha kutoa, tuna kila kitu cha kutoa. Kwenye hiyo kanuni ya umiliki inatuambia kwamba tuna kila kitu cha kutoa. Sasa nasema roho zetu, ukisoma Yohana 4:24 na Kumbukumbu la Torati 6:5, roho zetu ndio kitu cha kwanza cha kumtolea Mungu. Kitu cha kwanza cha kumtolea Mungu, roho zetu. Kitu cha pili, mioyo yetu, Mithali 4:23. Roho, mioyo, roho, mioyo yetu tumtolee Mungu, yaani iwe mali ya Mungu, roho yako iwe mali ya Mungu. Maandiko yanasema kwenye Ezekiel 18:28, 18:28 anasema 18:20, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa roho isiyotenda dhambi haitakufa, na ile itendayo dhambi itakufa. Isiyotenda dhambi ni ile ambayo imejitoa kwa Mungu. Jambo la pili ni mioyo yetu. Jambo la tatu ni mili yetu. Rumi 12:1 sema itoeni mili yenu iwe dhabihu mbele za Bwana. Halafu jambo la nne ni vipawa na karama Mungu alizotupa. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 na wa 11. Kuna Mungu ametupa vipawa, Mungu ametupa karama. Lakini eneo lingine la kutoa ni ujuzi, utaalamu. Kutoka 31:1 hadi 11. Utaalamu. Mungu ametupa utaalamu. Na tunaweza tukatoa utaalamu wetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani wewe ni injinia, wewe ni daktari, wewe ni nani, ukamtumikia Mungu kwa utaalamu wako. Sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mtume na nabii, utabiri. Hata kwa utaalamu wako tunaweza kumtumikia Mungu. Sasa kama wewe ni injinia wa kujenga manyumba, unaweza ukajenga kanisa. Ukijenga kanisa, si umemtumikia Mungu? Unaenda mahali kuna site wanajenga kanisa, unaambia mimi nitajenga, nyie leteni vifaa tu, mimi nitajenga. Tayari Bwana atakubariki. Tayari Mungu atakuinua. Na maeneo mengine ni muda. Kolosai 4:5. Tunazima tutoe pia muda kwa ajili yake. Lakini eneo lingine pia ni mali zetu. Nyakati wa kwanza 29:1-15. Mali. Tunaweza tukamtolea Mungu mali. Lakini jambo jingine pia kwenye eneo la mali, kwenye eneo la mali zetu nimeshasema Nyakati wa kwanza 29:1 hadi 15. Na eneo lingine ni fedha zetu, Hagai 2:8, Mhubiri 10:19. Fedha. Mungu anatupa fedha. Sasa nataka niishie kwenye hiyo kona moja tu. Kanuni za kutoa ziko tano na nimeeleza moja tu, kanuni ya umiliki. Na nimekuonyesha tunavyovimiliki na ambavyo tunatakiwa kuvitoa, nimevitaja hapo. Nataka niishie hapo. Alafu wakati mwingine tena nitakuja niendelee na kanuni ya pili. Nitakuja niendelee na kanuni ya pili ili niweze kukubariki zaidi ya hapo tena. Ndugu yangu unayenifuatilia sasa, nataka nikuase, jitahidi kumtolea Mungu kile kinachogusa moyo wako. Jitahidi kumtolea Mungu kile ambacho Mungu anafurahia, anapenda. Na ujitahidi kutumika na watumishi wa Mungu. Jitahidi kufanya kazi na watumishi wa Mungu. Wabariki watumishi wa Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Pesa zako zimtumikie Mungu. Maana maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kama utawekeza kwa Mungu basi moyo wako utakuwa kwa Mungu. Na kama utawekeza kwa mashetani basi moyo wako utakuwa kwa mashetani. Na siku kifa mashetani watakupokea. Lakini kama uliwekeza kwa Mungu siku kifa Mungu atakupokea. Atakupokea. Nataka nitakuletea kona nyingine ya pili, maana mpaka zifike kanuni tano za utoaji ndio uelewe Mungu anachotaka kwenye maisha yako. Ndugu yangu mpendwa unayetazama, subscribe, comment, like, share na marafiki zako ujumbe huu ili uweze kuwabariki wote. Sasa nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu namuombea mtazamaji huyu ambaye amenifuatilia kwenye ujumbe huu wa kanuni za kutoa ama utoaji unaomgusa Mungu. Ninambariki Ninambariki mbele zako, nabariki biashara yake, nabariki kazi yake, nabariki uzao wake, nabariki watoto wake, nabariki mashamba yake, nabariki kazi ya mikono yake. Babu, kamfungue hicho kifungo cha kutokutoa katika jina la Yesu, akafunguliwe. Namweka mikononi mwako, fanya jambo jipya kwenye maisha yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen. Sasa usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike na kushare na marafiki zako ujumbe huu, maana ni wa baraka. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akutunze katika jina la Yesu, amen.